Kwa majina naitwa Engineer Frank Changawa, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita, au tunaita GEUWASA. Mamlaka hii ilianzishwa kisheria ili kuhudumia wananchi, kutoa huduma ya maji safi na maji taka katika mji huu wa Geita. Kitu kikubwa tunachokifanya kwa sasa hivi ni kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama na pia kufikia malengo ambayo tumepangiwa ikiwemo ilani ya chama ya mwaka 2015 kuwapatia huduma wananchi wa mjini kwa asilimia 95. Kwa mji wa Geita tuna vyanzo vinne vya maji, vyanzo vikuu vinne vya maji. Tuna chemichemi, tuna visima, tuna ziwa pamoja tuna bwawa la Nyankanga. Sasa katika vyanzo hivi vyote, kwa bwawa la Nyankanga na huu mtambo ambao wa kutoa maji ziwa Victoria, vyote vinatumia chujio moja la kutibu maji, kuchuja na kutibu maji, ambalo kapasiti yake ni ndogo sana. Kwa saa linapitisha mita za ujazo 200, ambao kwa siku unapata 4800 mita za ujazo. Kwa hiyo chujio lenyewe kwanza ni dogo kwa sasa hivi kwa ajili ya mahitaji ya mji wa Geita. Pia visima tulivyonavyo uwezo wake bado ni mdogo. Tunashindwa kufikia malengo na mahitaji ya sasa hivi kwa muda huu kwa sasa, ingawa kuna mipango mbalimbali. Sisi katika mipango yetu tumeweka mipango mitatu tofauti tofauti, awamu tatu za mipango tofauti tofauti. Tuna mpango wa muda mfupi, muda mrefu na muda wa kati. Kwa mpango wa muda mfupi kwa sasa tuna mradi unaitwa LV Watson. Huu tunafadhiliwa na Benki ya Maendeleo ya Afrika. Mradi ambao unaendelea kwa sasa hivi umefika zaidi ya asilimia 80, ambao mradi huu unatakiwa ukamilike tarehe 30 mwezi wa 9. Mradi huu utaongeza uwezo wa upatikanaji maji kufikia asilimia 45 hadi 50 ya mahitaji ya watu wa mji wa Geita. Kuna visima ambavyo vinaendelea na ujenzi ikiwemo kujenga matenki na kusimika pampu, na kuna huo mradi unahusisha ujenzi wa bwawa la maji taka. Mradi huu utaongeza mita za ujazo 1650. Kwa hiyo tutafikia mita 5860 ya mahitaji ya mji wa Geita. Huo utakuwa ni mpango wa muda mfupi. Pia kuna mpango wa muda wa kati. Muda wa kati kwa sasa hivi tunaendelea na usanifu wa kutanua hilo chujio letu, chujio pamoja na huo mtambo wa kutibu maji ambao kwa sasa hivi tumesema unazalisha mita za ujazo 200 kwa saa. Tunataka tufikie mita za ujazo 500 kwa saa. Kwa hiyo tutaongeza 300 kwa saa, itakuwa sambamba na ule mtambo uliopo sasa hivi. Kwa hiyo unaona hapo tukiwa na 500 kwa saa tutaweza kutibu maji na kuzalisha kufikia 10,000 mita za ujazo kwa siku. Kwa hiyo tutakuwa tupo zaidi ya asilimia 70. Pia tuna mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mrefu, serikali kushirikiana na serikali ya India imepata mkopo wa masharti nafuu. Kwa mji wa Geita tumepangiwa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kutekeleza shughuli za maji. Kazi ambazo zitakazofanyika ni pamoja na kujenga bomba jipya, tekeo la maji, tutakuwa na mitambo ya miundombinu ya kusambazia maji, tutakuwa na ofisi nyingine tena mpya. Kwa hiyo huu mradi utakuwa ni mradi ambao utaweza kuwapatia wananchi wa Geita kwa asilimia 100. Naomba wakazi wa Geita wawe na imani na GEUWASA. GEUWASA sasa hivi inakimbia zaidi kuwahi na kufikia malengo ambayo yamepangwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ilani. Tuna matatizo madogo lakini watuvumilie tu katika mipango ya kukamilisha. Kwa sasa hivi tunaomba watupe taarifa kila leo, wasisite kuwasiliana na mimi kama kuna tatizo lolote la maji, wanaona kuna mambo hayaendi sawa, kuna mtumishi amekujibu vibaya, watupe ushirikiano, wakiona maji yanavuja watusaidie kutolea taarifa kwa sababu maji yenyewe ni machache. Pia naomba tu waendelee kulipa bili ili mamlaka iweze kujisimamia na kusimama na kuwahudumia wananchi wengi kwa wakati mmoja.